Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Mambo vipi, mdau mkubwa kabisa wa michezo, ni kukaribisha kupitia Msela TV tena kwa mara nyingine. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment video zetu, wakati dirisha dogo likiwa ukingoni kabisa, dirisha dogo la usajili VPL, lakini pia watu kibao temu hapa wakiwa wanajiuliza sasa huyu atakwenda anaenda wapi, huyu anaenda kufanya nini na sehemu gani. Pia kiungo fundi wa zamani wa timu ya Simba Sports Club ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Kaizer Chiefs, James Kotei anatarajia kutua Yanga kwa mkopo. Awali Yanga ilikuwa na mpango wa kumnasa kiungo mkabaji kutoka Zesco United Anton Akum, raia wa Kenya. Kumbe Kaizer Chiefs nao walikuwa na mpango wa kumnasa mchezaji huo. Sasa basi, kutokana na ukaribu walionao Yanga na Kaizer Chiefs ambao wamefanya kubadilishana, Yanga wamwache Akum nao Kaizer Chiefs wamwache James Kotei atue Jangwani. Yes, lakini wakati hizo habari zikiwa zinaenea, kwa kasi sana, baada ya tetesi kusambaa kuhusu James Kotei kujiunga na klabu ya Yanga, James Kotei anayekipiga katika klabu ya Kaizer Chiefs, ambaye pia amepiga story na moja kati ya kituo kimoja, na wao wakaamua kuwa, yani James Kotei yeye mwenyewe akaamua kusema ukweli ama kufunguka ukweli. Nyota huyu amesema kuwa yeye hajafanya mazungumzo na timu yoyote na anashangazwa na habari hizo ambazo zimezagaa katika mitandao ya kijamii ya hapa Bongo kuwa tayari ameshamalizana na klabu ya Kaizer Chiefs. So hizo habari yeye mwenyewe adai kuwa sio za kweli. Lakini ukizingatia pia katika habari hizo za tetesi au ile watu waliokula mkataba kabisa, niseme klabu ya Wydad ambayo imekamilisha taratibu za kumsaini kiungo wa kimataifa wa Uganda Joel Mandondo kwa mkataba wa miaka 3.5. Amekula mkataba huu hapo kwenda Wydad Casablanca kwa miaka hii hapo mitatu. Lakini kwingineko pia klabu inayoshiriki ligi kuu ya Ghana King Faisal imenasa saini ya kiungo wa zamani wa klabu ya Asante Kotoko Daniel Nii Adjei aliyesaini mkataba wa mwaka mmoja, pia na yeye amekula kandarasi hapo ya mwaka mmoja. Hizo ndizo ambazo zimeweza ku make headline asubuhi hii hapa hivi hadi kafikia hatua mimi nikaamua kukuletea. Basi usisahau tu kusubscribe, kulike na kucomment. Lakini speaking of James Kotei, ndo hivyo yani, wewe tuendelee tukua pamoja, utapata mengi hapa hapa.